Neema ni upendeleo. Neema ni upendeleo. Na Mungu wetu huachilia upendeleo kwa mtu wakati mwingine. Huachilia upendeleo kwa mtu wakati mwingine, wakati mtu huyo akiwa na uhitaji wa kutoka eneo fulani gumu, wa kutoka mahali fulani pagumu. Yaani unakuta kuna mtu ambapo anapita kwenye kitu kigumu sana, alafu unashangaa wow, amevuka. Ukimuuliza umevukaje, anakuambia sielewi. Lakini inawezekana siku zile ambapo nabii alinishika akaniombea akanitamkia, inawezekana ni siku ile nimevuka. Ndio maana wengine unasikia anawaambia na kusamee dhambi, pokea. Sasa unajikuta yule mtu hakustahili, unajikuta yule mtu hata wakati mwingine hataki, lakini mimi nalazimisha, anapokea. Sasa ile huitwa neema, ile huitwa neema. Unajikuta yule mtu hakustahili kabisa kupokea anachotakiwa kupokea, lakini anajikuta amepokea upendeleo. Sasa Mungu wakati mwingine huachilia upendeleo kwa wanadamu, na neema humsaidia mtu kupata asichostahili kupata. Kwa hiyo unajikuta kuna wengine pia watoto huishi kwa neema za wazazi wao, wazazi huishi kwa neema za watoto wao. Unakuta kijana anajitutumua, anasema mambo yangu yanaenda. Akumbuki au hajui kwamba anaishi kwa upendeleo wa mama yake au wa baba yake. Lakini unakuta mama au baba anajitutumua, mambo yanaenda tu, siendi kanisani. Au unakuta hata ndugu zako ukiwapigia simu ukamwambia niko kanisani sasa hivi, unakaa kanisani masaa yote, yaani kuanzia asubuhi mpaka saa hizi saa 10, jamani usikinja. Hebu sema usikinja wewe. Sasa ajui kwamba kuwa kwako wewe hapa kunampa upendeleo, kunaachilia neema ya yeye kuishi. Yeye anafikiri kwamba mambo yake yanaenda ni yeye, kumbe Mungu kupitia wewe huachilia upendeleo kwao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu huachiliaga neema kwa watu, maana huu ni upendeleo.